Ati kazi yao wanaongea ati oh, unaona William Ruto amekonda, ati sijui. Sasa unajua si wao ndio wenyewe ndio walianzisha ati mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi, niliwaambia jana, endeni mjiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inamwagika, kichwa imefura karibu inapasuka. Alafu nilikuwa najaribu kuwasaidia, si ndio? Si wao ndio walianzisha ati kusema mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, si ndio? Punguzeni chakula kidogo na mtafute gym mwende mfanye exercise, ama namna gani? Ati kwa kiburi, unajua nilikuwa najaribu kuwasaidia. They are the ones who started. Si walisema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimewaambia, sasa mimi nimepunguza chakula. Mimi nafanya exercise kwa gym kwa sababu mimi nataka kukaa alert. Ama namna gani? Kwani kama mimi ningekuwa nimebeba weight ningefika hapa saa 2? Si wale watu wamebeba weight bado wanalala saa hii? Ni kweli ama si kweli? Sasa nimewaambia wacheni kiburi, I'm trying to help you. Nimewaambia njia ya kukata weight. Nyinyi watu wa Busia, nyinyi watu wa Funyula, ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Si mnajua tulikubaliana chama ya ODM, chama ya UDA, Kenya Kwanza, tuunganishe, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuungane, kwa sababu umoja ni nini? Umoja ni nini? Mnasema tuungane jameni, tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Hebu nione wanasema tuungane, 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 tuungane. Bas, hapo ndio mimi niko. Sawa sawa, hapo ndio mimi niko. Mimi nimesema hapa Busia, watu wa Busia walibaki nyuma siku nyingi. Stima ilikuwa inapatiana kama dawa. Mimi nimesema stima watu nyumba 15,000 mwaka huu tutaunganisha na stima hapa Busia. Tumetoa pesa ya serikali 1.35 billion ya kuunganisha stima watu wa Busia. Watu wa Busia wamekaa giza siku nyingi. Sisi tuwawekee mwangaza, tufukuze kiza, ndio shetani hawaje kuwasumbua. Si nyinyi mnajua mahali iko giza shetani anapenda hapo ndani. Tuweke mwangaza, tuunganishe stima, tuondoe giza, shetani hawaje kutusumbua. Wangapi wanasema tuweke stima jameni? Wale majamaa wengine hawana mpango. Si mnawajua wale jamaa? Hawana mpango, hawana sera, hawana maono, hawana chochote. Ati wamesema ati hawana agenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango. Ati sera yao na mpango yao ni William Ruto. Si ndio? Sasa mimi nimewaambia jana. Sawa sawa Funyula? Mimi nimewaambia wale majamaa jana, kama mumesema ajenda yenu ni William Ruto, yaani hamuna ajenda ya masomo ya hao watu, hamuna ajenda ya barabara ya hao watu, hamuna ajenda ya stima ya hao watu, hamuna ajenda ya kufanya kazi ya hao vijana, ati ajenda yenu ni mimi. Mimi nimewaambia mimi niko tayari. Nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa nitawanyorosha bwana. Ama namna gani? Ama namna gani?
Kwa hivyo tunawaomba ndugu zetu wa Western Region, Busia ikiwemo, ikiwa katikati, wabunge wetu wote, hata Mheshimiwa Oundo, tuanze kutembea njia moja, tuanze kuzungumza lugha moja, tuanze kusikizana ya kwamba hii region yetu tukitaka maendeleo na tukitaka kubenefit kwa goodwill na social capital ya Rais Ruto, lazima tusimame pamoja, lazima tumuunge mkono, ili wakati wetu ukifika naye atatuunga mkono. Kweli Rongo? Hii barabara mheshimiwa nimeitumia, inapita hapo kwa Amos wako, inapita Ganjala, inapita Namboboto. Ilikuwa barabara mbaya sana. Sasa Wanjala akitoka Budalangi hahitaji kwenda mpaka Bumala, anakatia hapa, amefika Busia.
Na sisi zote tutazunguka hapa kuzungumza mambo ya maendeleo. Hizi nyumba zinajengwa hapa, ndugu zetu wa Busia, msiachie watu kutoka Nairobi kuja kununua. Ni nyumba zenu watu wa Busia. Hata kama ukiwa unavuka samaki, wewe ni mama mboga, bei ya hii nyumba unaweza utaweka kidogo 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 kidogo, baadaye unakuwa na nyumba mzuri, unakaa vizuri.